Bwana Matereka, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Jana wanasema jini katoka lakini mganga hoi. Yaani mmeshinda kwa mbinde sana yani. Kazi mlioifanya ni kazi ngumu kweli kweli, kuhakikisha kwamba hamdhaliliki ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Tukianzia hapo, Simba jana imechezaje kwa namna ambavyo ulitizama, ilifeli wapi na mazingira yale unayafikiriaje kuelekea kwenye mzunguko mwingine wa 32 wa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini FC?
Kwanza ni lazima ujue hiyo ni michuano mikubwa ya kimataifa. Michuano mikubwa ya kimataifa, yani klabu bingwa sio michuano midogo, mikubwa. Kwa kila timu inasajili kuhakikisha inafanya vizuri. Na hata unaocheza naye pia naye ana mbinu zake kocha kama anafanya vizuri. Sasa kuja kwa upande wa Simba, Simba bado hawana muunganiko mzuri. Hata ukiangalia mpira ulivyokuwa unachezwa, unakuta mchezaji mmoja mmoja anatumia tu ubunifu wake, uwezo wake, lakini bado hakuna ule muunganiko wa timu wetu kama timu wetu. Na unaweza kusema labda sababu bado timu haijakaa katika michuano mingi. Unaweza kusema ndio kwanza mchezo wa kwanza wa klabu bingwa. Unaweza kusema pia kwenye ligi cheza mchezo mmoja, na maana bado gari halijawaka. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu ajalie Simba apate kocha mkuu ambaye atakwenda kuonyesha mfumo wa kufanya Simba upate muunganiko, then tutakwenda vizuri michuano inayokuja.
ASEC Mimosas jana wameaga mashindano kwenye raundi ya kwanza kabisa, wametupwa nje ya mashindano dhidi ya Power Dynamo. Unadhani ASEC Mimosas jana pengine mngeungana nao kwa mazingira yale ambayo yalichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Game huwa zinabadilika. Ni game huwezi kuona game leo basi kujua game iko hivyo miaka yote au siku zote, hapana. Game inabadilika kutokana na mechi unayocheza nayo. Mechi ya jana ilikuwa vile, ndio game ambayo imeshakwisha hapo ndio. Kwa hiyo game inayokuja haiwezi kuwa vile tena, hata mwalimu anarudi kwenye uwanja wa mazoezi atafuta information nyingine kuelekea mbele. Na zaidi pia timu ambayo anacheza nayo pia ataiangalia ubora wake na uwezo wake, na ndipo atakapoondoka na kikosi chake kuelekea katika mechi hiyo, kama atakuwa na ubora wake na uwezo wake. Kwa hiyo mmoja mmoja atampitia, ataangalia uwezo wa mchezaji, atatafuta muunganiko, anakwenda kwenye mechi inayofuata. Natumaini mechi inayofuata Simba tutafanya tu vizuri.
Mtafanya vizuri.
Na usitoshe michuano ya kimataifa anatafuta, inatakiwa uende mbele, sio point. Hii haina point. Hii na mtu mtoe, songe mbele. Ndio kitu ambacho Simba anakitafuta michuano hii. Unajua michuano hii sio Simba tu, hata Al Ahly. Na yule kinara wa Afrika. Kwenye hatua hizi huwa hafanyi vizuri. Hata ukifuatilia nyuma utaona tu. Akasema akatoa draw, akashinda goli moja kwa mbinde sana. Lakini anapoingia hatua ya robo ndio anakuwa mnyama mkali Al Ahly. Kwa hiyo hata michuano hii, hata timu zingine za timu kubwa hizi. Unakuja unakuta timu kubwa, Simba ni kubwa Afrika. Unapomtaja Al Ahly, Mamelodi, lazima umtaje na Simba kwenye top 5 unapata watu. Kwa hiyo timu kubwa zitacheza kimbinu, kimkakati. Kwa hiyo jana Simba ilikuwa inatakiwa acheze kimkakati kuhakikisha anakwenda hatua inayofuata. Na ndio kilichomfanyia aende hatua inayofuata sababu amecheza kimkakati.
Bana, jana Gaborone walionekana kumwaga vitu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, mpaka golikipa naye akaonekana anaficha ficha kitu hivi kwenye lango lake. Bwana, ule ndio ushirikina ama ni nini kilichokuwa kinafanyika? Maana tunasikia ushirikina kwenye masuala ya kimichezo, ndio ule ushirikina wenyewe.
Na ushirikina hiyo ni imani kwa sisi wa Afrika. Hiyo vitu havikosekani, vipo vingi kwa Afrika. Ni mambo ya imani ambayo kila mtu anaamini anachokiabudu au anachokiamini. Na wale wameamini kwamba kuna kitu kimewekwa, sababu ule uwanja ni uwanja wa nyumbani wa Simba, wao ni wageni, wakajua Simba ni timu kubwa Afrika na timu yenye mbinu nyingi, mikakati mingi nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Wakaona hapa lazima sisi tuende na mikakati yetu. Walikuja na imani. Ile ni imani tu ambazo imewasaidia kutoa draw.
Kwa hiyo mipango yao Gaborone wamefanikiwa kwa maana ya kuizuia Simba isiwafunge nje ndani.
Fanikiwa. Amekataa kufunga nje ndani, bado unajua watatolewa, lakini tusitolewe tukiwa tumefungwa mara ya pili. Kwa hiyo wamepambana kuhakikisha wanatoa draw kwa mpira wote ambao zinafaa, na mpaka hapo imani yao ya ushirikina inawafanya kwamba hawajafunga uwanja wa ugenini ila wametolewa.
Unadhani Simba ina haja ya kuwekeza huko?
Simba huwezi kuifundisha. Kwa maana kwamba timu za Afrika hayo mambo yapo. Sasa Simba huwezi kumfundisha sababu ni Mwafrika, huwezi kumfundisha hiyo. Kama nielewa vizuri. Ingekuwa timu za Ulaya tungesema Ulaya mambo hayo pengine hawapo. Lakini kwa Afrika, nchi zote za Afrika wana imani hiyo. Hiyo imani huwezi kuitoa nchi za Afrika. Kwa hiyo hata Simba viko vitu ambavyo vinafanyika ndani nje ya uwanja, huwezi kuvijua, hizo ni imani. Hata Simba hata Yanga wanafanya kama hivyo, lakini ni imani ambayo kila mtu ana imani yake, huwezi kumbadilisha imani yake mtu. Kuna mtu anaamini bila kitu hicho hawezi kwenda. Kuna mtu anaamini bila dua hawezi kwenda. Kuna mtu anaamini bila kumwabudu ng'ombe hawezi kwenda. Hiyo ni imani tu zinafanya binadamu aishi kwa kujiamini, kwa sababu alifanya moja mbili tatu.
Kwa kudhani kwa upande wako, kama Simba isingefanya yale ambayo yanatakiwa pengine kwenye mchezo wa jana, pengine kucheza na kujituma kwa bidii, pengine GABORONE jana wangeaibisha Simba ndani ya dimba la Mkapa.
Kwa maana kwamba Simba ni timu kubwa imecheza kimkakati. Yaani pale unaweza kuona Simba imecheza vibaya, lakini Simba wenyewe wamecheza kimkakati kwamba hawa lazima tuwatoe, iwe draw, iwe goli moja, lakini tunawatoa. Huo ni mkakati unaitwa, sio point. Simba atafuti point, mwisho leo utafuti point. Point unaipata kwenye makundi. Na kuingia kwenye makundi timu tano au sita zile ndio unapata point, mpate wa kwanza na wa pili wanakwenda robo, hatua inayofuata. Lakini pale hakuna point, lazima mmoja atoke.
Jean Charles Ahoua anakosa goli la wazi kabisa ambalo pengine angefunga Simba jana ingetoka na ushindi mnono dhidi ya GABORONE, lakini alikosa akiwa yeye na goli tu baada ya kumpiga chenga golikipa. Unadhani Charles Ahoua shida anaipatia wapi? Maana ni mara kadhaa sasa inajitokeza. Tuliona pale visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch kwenye nusu finali kwenye msimu uliopita kombe la shirikisho barani Afrika, yeye na goli akakosa akapiga nje. Leo tena, jana tena tumeona dhidi ya GABORONE anapiga nje. Shida ya Charles Ahoua inatokana na nini labda kwa upande wako unavyotizama?
Kuna vitu viwili. Unaweza kawa labda wewe unaweza kama umeona goli, yeye hakuona goli. Hilo la kwanza. Kwa sababu umesema kuna kipa wa GABORONE kuna mambo aliyafanya ndani ya goli. Huwezi jua pengine ameona kiza, umeona goli anafuta kushinda, lakini yeye kama yeye hakuona goli, ndio maana hakushinda. Kwa hiyo moja ndio kusema ni imani, na pili Mungu anaweza kusema ilikuwa bahati yake. Kapiga akujua akakuja kama amejua nitapiga goli, kumbe sio goli. Kwa hiyo bahati ilikuwa yake. Kwa hiyo itabaki majuto ni mjukuu tu. Itabaki majuto ni mjukuu, lishapita lile. Lishapita limepita tugange yajayo. Mchezaji kosa jambo la kawaida.
Mchezaji kosa?
Jambo la kawaida.
Sasa kocha nani aje sasa kubeba mikoba ya Fadlu Davids na Hemed Morocco kuinoa Simba iendelee kuwa na ukali wake ambavyo tumeuzoea kwenye hatua ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwenye hatua ya michuano mbalimbali kwa maana ya NBC Premier League na makombe mengine ambayo Simba inashiriki.
Mimi niliposikia Hemed Morocco ni kocha wa muda tu wa mechi ya GABORONE. Baada ya hapo anarudi kwa timu ya taifa. Ina maana Simba nadhani kesho anatangaza kocha. Kesho kesho kutwa atatangaza kocha mpya ambaye atakuja kuinoa Simba na kuelekea mchezo unaofuata, ile ligi na ligi mechi zinazofuata, then kwenye ligi na kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo kocha mkuu atakuja, na Matola atabaki makocha wasaidizi kama kawaida, nadhani tutakwenda vizuri huko mbele.
Mtakwenda vizuri kwa mbele.
Tutakwenda vizuri, imani ipo kwa sababu timu Simba timu kubwa na imesajili vizuri. Kuna wachezaji wengi wana viwango vya juu, wachezaji wenye ubora mkubwa. Kwa hiyo naamini Simba itafanya vizuri kabisa na 100%, wala sina pressure.
Simba itafanya vizuri. Kuna pressure.
Sina pesa, tunaijua Simba.
Bana, neno gani ambalo natamani kuambia watani zako Young Africans ambao wanasema kwamba nyinyi timu yenu bado ni dhaifu, timu yenu bado mbovu, hamwezi mkacheza vizuri kama ambavyo wao wanacheza?
Yaani angalie kundule siku zote. Unamwangalia mwenzio, angalia lako. Sawa? Uangalie na lako likoje. Sababu hata yeye pia yuko mchuano ya kimataifa. Na hata mechi anazocheza anaangalia hakuna muunganiko. Vile vile bado hajakaa sawa. Sasa usimwangalie mwenzio, jiangalie wewe unakwendaje. Wewe unamwangalia mwenzio kwenye mchuano wa kimataifa na ndio role model wao Afrika. Wewe unamwambia wewe hujafika kuwa role model Afrika. Kwa hiyo huwezi kumwambia mbona yule aende vizuri nini wakati mwenzio role model Afrika. Unaposema timu ya tano kwa ubora Afrika, ni role model Afrika huyo. Wewe hujafikia hata 10 bora. Unacheza na huyo mtu. Kwa hiyo wao wa kwanza mimi niwaambie wajiangalie wao ili wafike kwa role model Afrika na wao watawagombania hiyo point. Kwamba Simba sasa hivi anataka kwenda juu. Wao wanatafuta kutoka chini kupanda juu, watu na watu. Kwa hiyo wasimwangalie Simba, waangalie mechi zao, wajiangalie wao, wasimwangalie Simba. Simba anajiangalia yeye kama yeye. Ndio maana amekuwa role model Afrika na timu bora Afrika.
Ina maana Yanga na Simba ni unamaanisha ni wapi na wapi sasa hapo? Maana tuelewi sasa.
Mbingu na ardhi, mbingu na ardhi, Yanga na Simba.
Ah bwana wewe.
Kabisa wako mbali kabisa Simba na Yanga. Kwenye ligi huku nyumbani yeye anaweza kufanya anavyotaka yeye. Ila unakwenda kimataifa Simba na Yanga ni mbingu na ardhi.
Unavyosema mbingu na ardhi, Simba na Yanga.
Wako mbali kabisa, Simba iko juu, maana yake mbingu siko juu, ardhi siko chini. Kwa mbingu na ardhi, yule watano kwa ubora Afrika juu kule. Yanga kwa juu pia sawa wa 19 chini. Wewe huwezi kumpata mtu wa juu. Wewe siku zote upate mbinu kupita kwake sababu yeye ndio yuko juu. Aliyekuwa juu mfuate, yani muunge mkono aliyekuwa juu. Ili akupe mbinu na wewe kupanda juu. Haitawahi uombe ngazi upande.
Ah bwana wewe.
Sishe kwa juu mwenzio. Wewe utaendaje juu? Kwa hiyo mimi niwaambie tu waangalie upande wao.
Ah.
Simba aangalie upande wake. Michuano ya kimataifa tunacheza wote. Usimwangalie mwenzio, wewe mwenyewe unacheza humo. Jibu nipata vizuri. Ungekuwa unacheza mchezo mwingine ungesema ungeongelea mchezo wa mwenzio. Lakini unacheza mchezo mmoja klabu bingwa. Na timu za hizo hizo za klabu bingwa.
Bado saa itasoma.
Saa itasoma.
Saa itasoma.
Ndio maana nimevaa t-shirt yenye inaonyesha saa hapa.
Saa itasoma. Bado ila saa itasoma.
Bwana, shukrani sana.
Asante.